Pia yupo na kule Facebook pia ndo rais wao, andika Samson Charles, unaweza kumpata Facebook, Instagram, X, lakini pia mitandao mingine yote ambayo unaifahamu. Nikukumbushe kama ndio kwanza unajiunga nasi, tupo na wakili Hekima Mwasipu, wakili wa kujitegemea. Tunazungumza naye masuala mengi, lakini kubwa ni masuala ya uhujumu uchumi, lakini pia ubadhilifu wa pesa za umma. Sheria inazungumza nini kuhusiana na masuala hayo? Lakini kabla tujafika huko, nikupe taarifa njema kutoka Fantasy ambayo tunayo hapo bana.
Bana.
Tupe taarifa njema hiyo.
Sasa bana, issue ni kwamba kuna namna ambavyo unawaza eneo ambalo utapata maokoto ni wapi? Sasa maokoto yapo. Sawa, yapo bwana.
Ndio.
Kuna ligi moja tajiri sana ya kibabe inaitwa earadio Fantasy League.
Ndio.
Hii inakupa nafasi ya kuwa mshindi wa maokoto. Yaani unapata hela nyingi po. Kuna mpaka shilingi 600,000 ambayo inatolewa kwa washindi kila mwezi.
600,000. Nyingi sana hiyo.
Hiyo ni nyingi. Mshahara wa mtu.
Maisha sita nyingi hiyo.
Lakini kuna 450,000 kwa mshindi wa kwanza wa mwezi.
Wa kwanza unapata 450,000.
Lakini kuna 100,000 kwa mshindi wa pili. Lakini kuna 50,000 kwa mshindi wa tatu. Yaani wewe hujafanya kazi yoyote, upo tu. Issue tu ni kucheza earadio Fantasy League ambayo sio zoezi gumu sana ili ushinde maokoto ya kufa mtu hayo.
Ndio.
Kuna hii website hapa, mtembelea www.fantasy, yani hiyo fantasy inaishia na sy, .fantasy.premierleague, Premier League ile ile unaijua, .com.
Sawa sawa.
Sasa ukishaingia pale unajaza taarifa zako. Ukishajaza taarifa unapanga kikosi chako sasa. Sasa kwenye hicho kikosi unashindana na mameneja. Yaani wewe ukipanga kikosi wewe si meneja. Sasa kuna mameneja wenzako zaidi ya 10,000 ambao wamejiunga. Sasa pale kuna eneo ambalo utaambiwa kodi ya kujiunga ni ipi. Hiyo kodi nakupa, andika pembeni. Nakupa sekunde kadhaa, andika pembeni. Ushapata pa kuandika eh?
Ndio, twende.
Ni RN 0 CU5
RN 0,
CU5, zote herufi ndogo.
zote herufi ndogo hizo.
Sasa hapo bana,
Unakuwa tayari
tayari hii Radio Fantasy League.
umo kwenye kinyang'anyiro cha kuwa tajiri.
Bwana, kwa udhamini mkubwa sana wa DStv Tanzania na Vodacom.
Ndio bana.
Vigezo na masharti vitazingatiwa sana.
Sawa bana. Sawa, tunashukuru sana. Tupo na wakili Hekima Mwasipu. Tumeanza kuzungumza naye masuala kadhaa, lakini mwanzo tulimgusia kuhusiana na kile ambacho tunakizungumza, na wewe pia endelea kutoa maoni yako kuhusiana na kile ambacho tumekizungumza kwenye lenzi, masuala ya utokomezaji wa madanguro. Hiyo tutazungumza baadaye kwenye jumbe zako ambazo utakuwa umetuma, lakini kwa sasa tujikite kwenye kutazama yaliyojiri sana kwa wiki hii, masuala ya uhujumu uchumi na ubadhilifu wa pesa za umma. Sheria inazungumza nini pia kuhusiana na masuala hayo? Mtu ili awe mhujumu uchumi anatakiwa afanye nini? Awe amefanya nini?
Kabla sijajibu swali lako, kwanza tuanze tafsiri ya uhujumu uchumi ni nini?
Ndio hiyo.
Na kisheria hakuna tafsiri ya moja kwa moja ya kuhusu neno uhujumu uchumi, isipokuwa sheria ya uhujumu uchumi ya mwaka 1984 ambayo imefanyiwa marejeo mwaka 2022 imebainisha kwamba kuna makosa fulani yakifanyika haya yatakuwa yanaitwa ni makosa ya uhujumu uchumi.
Ya kuhujumu uchumi. Kuhujumu uchumi.
Kwa hiyo kimsingi, kwa tafsiri ya ujumla, unaweza kusema uhujumu uchumi ni mambo yote au matendo yote ambayo yakifanyika kwa namna moja au namna nyingine yanaweza yakaathiri uchumi wa nchi husika. Sasa uchumi wa nchi.
Lazima uwe wa nchi.
Sasa kwa sheria yetu, sheria mama ya uhujumu uchumi ni sheria mwaka 1984 sura ya 200. Na itakumbuka kwamba wengine tulikuwa bado watoto wakati sheria inatungwa mwaka 84 au baada ya vita vya Kagera, Tanzania, vita Tanzania na Uganda, kulitokea janga kubwa sana la njaa na upungufu wa bidhaa kuanzia 78 pale mpaka 84, na kulikuwa kuna njaa sana pale. Kama unakumbuka kipindi hicho ndio kulikuwa kuna ule unga wa dona wanaita. Nchi za wahisani Marekani wakaita unga wa njano, unga wa dona.
Wanjano.
Dona means wahisani. Sasa kipindi hicho wafanyabiashara ambao walikuwa ni wafanyabiashara binafsi wakawa wanahodhi mali kama ni sukari, mafuta wanaficha ili wauze kwa bei Ya kubwa.
Kubwa.
Sasa ukizingatia kwamba kuna janga la njaa, kuna uhaba wa bidhaa, then watu wanaagiza bidhaa toka Kenya, si Uganda, wanakuja wanazificha ili wauze kwa bei kubwa.
Kubwa.
Sasa kukawa kuna operation maalum ya kuwakamata wahujumu uchumi.
Uchumi.
Na nakumbuka ilikuwa ni kipindi cha Nyerere pamoja na Sokoine marehemu. Sasa waliwakamata watu wakawapeleka mahabusu na sheria ikaja ikatungwa baadaye. Kwa hiyo sheria inatungwa, watu wako mahabusu.
Mahabusu.
Sasa lengo kubwa ilikuwa ni kuzuia uhujumu uchumi. Au hawa wahujumu ambao walikuwa na hodhi bidhaa ndani kwa sukari, matairi na vitu vya namna hiyo ili waweze kuuza kwa bei kubwa. Sasa hiyo sheria imeenda imeenda mwaka 2016 imekuja kufanyiwa marekebisho makubwa sana. Ndio ikaanza kuainisha sasa makosa mengi sana ambayo hayo yatatambulika kama makosa ya hujumu
Uhujumu.
Uhujumu uchumi.
uchumi. Kwa mfano, kuna sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa. Makosa yote ya katika sheria ile kasoro makosa ya kifungu namba 15 ambayo yanahusisha kushawishi rushwa na vitu vya namna hiyo. Hayo makosa sio hujumu uchumi. Ile sheria ya hujumu uchumi imeyatenga. Lakini makosa kuhusu rushwa zile kubwa za wanaita procurement nini, masuala ya ugavi, zile rushwa kubwa, inasema kwamba hayo makosa yatatambulika kama ni makosa ya hujumu uchumi.
Uhujumu uchumi.
Kuna sheria ya ugaidi sasa hivi. Makosa yote chini ya sheria ya ugaidi yanaitwa makosa ya hujumu uchumi. Kuna makosa ya sheria ya wanyamapori. Ukifanya kosa lote, aidha umekutwa unawinda kwenye mbuga kwenye hifadhi au umekutwa na silaha eneo la hifadhi, then makosa hayo yanaitwa makosa ya hujumu uchumi.
Na uhujumu uchumi.
Vile vile kuna sheria ya silaha pamoja na risasi ya mwaka 2015. Inasema sheria ya hujumu uchumi inasema makosa yote yakifanyika chini ya sheria hiyo yatasemekana ni makosa ya hujumu uchumi.
Na uhujumu uchumi.
Na kwa ni sheria nyingi.
Okay.
Kuingilia huduma mahususi, kujiunganisha umeme kwa mfano, kujiunganisha maji, maanake umeingilia huduma mahususi za jamii. Kwa huo ni uchumi, umehujumu.
Umeingilia uchumi wa taifa.
Kwa hayo ni makosa ya hujumu uchumi. Pamoja na sheria ya petroli. Kwa hiyo ni makosa mengi sana ambayo yameainishwa katika jedwali la kwanza la sheria ya hujumu uchumi ya mwaka 1984 kama ilivyofanywa marekebisho 2022 kwamba hayo makosa ikiwemo sheria ya utakatishaji wa fedha
Fedha. Yote ni hujumu uchumi.
Kwa hiyo makosa hayo ndiyo ambayo kwa mujibu wa sheria yameainishwa kama ndio makosa ya hujumu uchumi.
Na hujumu uchumi.
Naam.
Sasa kwa maana ya kwamba kuna ambayo tunaiona yanaendelea bungeni, kuna ambayo tunaona kutoka kwenye ziara ya waziri mkuu huko. Nguvu ya hii sheria, Hekima,
Naam.
inatosha kukomesha haya ambayo mijadala mikali sana inaendelea? Nguvu ya hii sheria jinsi ilivyo.
Naweza nikusema nimetoa historia yake hapa. Wakati wa utawala wa marehemu hayati Magufuli, nimesema alifanya maboresho ya hizi sheria kwamba kuwadhibiti hawa ambao wanasemekana ni wezi au wahujumu uchumi.
Uchumi.
Na ndio maana nikasema sasa hivi ukifanya kosa la ugaidi ni kosa la uhujumu uchumi. Ukitakatisha fedha, umeagiza au umeingiza fedha haramu kutoka Kenya wapi, umekuja kununua nyumba, kufanya vitu halali hapo, maana yake umetakatisha. Ni kosa la uhujumu uchumi. Sasa sheria yenyewe inajitosheleza sana. Tatizo kubwa liko kwenye utashi wa viongozi wetu, wana enforce vipi hizi sheria au kuwakamata hawa watu ambao inasemekana wamehujumu uchumi au wamefanya makosa ya rushwa na vitu vya namna hiyo. Hilo la kwanza. Lakini la pili, siku hizi kuna maendeleo ya sayansi na teknolojia. Kwa hiyo hata kama mtu anafanya haya makosa, anafanya kwa akili kubwa sana. Kwa hiyo mfumo hata ufanyaji makosa ni mfumo ambao wa kidigital. Yaani mtu anaiba pesa kwa njia ya mtandao. Kwa hiyo hata kumtrack na kumkamata, Unaweza ukashindwa kujua au kupata ushahidi wa moja kwa moja kwamba aliyehusika ni moja, ni fulani na fulani. Kwa hiyo inakuwa ni muda mwingine ni ngumu. Kwa hiyo yawezekana wanasita kwa sababu ushahidi haupo, ila pesa inaonekana zimepigwa au zimeibwa. Zimeibwaje ibwaje? Changamoto inakuja hapo kwamba mfumo wa sasa hivi kuiba watu pesa ni mfumo ambao uko well sophisticated.
Changamoto.
Ni mtindo wa kisayansi sana.
Cheza
Cheza na mashine. Kwa mfano nimesikia unalalamika kuhusu POS machines hizi. Kwa hiyo unaweza ukakuta ile POS machines ina code number kabisa, lakini hela zingi serikalini inaingia kwenye akaunti ya mtu mwingine. Mtu anaweza kahaki, na watu wana haki ile mifumo. Kwa hiyo wewe unaweza ukalipa, ukaenda somewhere ukalipa pesa ikaonekana imeenda serikalini, kumbe imedevert kwenda na wewe kweli umelipa, imeenda kwa mtu mwingine.
Kwa mtu mwingine
Sasa huyo mtu ni nani? Unaweza kushangaa huyo mtu hajulikani ni nani na aliyesababisha hayo ni nani. Kwa hiyo issue kubwa ni kwamba hata hawa wanaohujumu uchumi wanatumia akili kubwa sana, japokuwa sheria yetu inajitosheleza vizuri kabisa.
kubwa.
Na kingine kama nilivyozungumza, utashi wa viongozi wenyewe. Nilishuhudia waziri mkuu alikuwa akizunguka karibu halmashauri zote, unaona kabisa anamsimamisha labda meneja wa mauzo, wa manunuzi, amefanya 1 2 3, lakini sikuwahi kuona, ni wachache sana ambao wamechukuliwa nini, chukuliwa tu.
Kigoma kule. Wapo wanaochukuliwa.
Wapo wanaochukuliwa, ila sasa ni kwamba je, ushahidi unajitosheleza? Ndio changamoto.
Sawa, na tunaendelea kuzungumza hapa na wakili Hekima Mwasipu kuhusiana na masuala haya ya hujumu uchumi, masuala ya ubadhilifu wa pesa za umma, sheria zenyewe zinasemaje, zinatosha?
Naam.
Sama amemuuliza hapo kama sheria tulizonazo zinatosha kukomesha hilo, ametaja vizuri hapo na historia ya sheria hiyo yenyewe. Tuna vyombo kama bunge, tuna vyombo, tunaona malalamiko, tunaona hasira za viongozi wetu, tunamaanisha wawakilishi wetu. Juzi tulikuwa tunaulizana hapa baada ya hizi hasira nini kinatakiwa kufanyika ili ziwe na majibu, yani zisiwe ni hasira za kumaliza tarehe za bunge afu tuondoke.
Ndio.
Sheria wanaweza kufanya nini labda?
Kimsingi bunge au wabunge walikuwa wanalalamika, nafikiri ni mambo tunaweza nikainisha kwa upande wangu, nikainisha katika magrupu mawili. Wapo wanaomaanisha, wengine ni siasa. Ikumbuke kwamba tunaelekea uchaguzi mwakani, lakini sitazungumzia masuala ya kisiasa. Na sasa nashukuru kwamba wameonyesha ukali sana kwamba kuna fedha za umma zinaibiwa, na ni sahihi kwamba serikali inatakiwa kuchukua nini?
Hatua.
Kuchukua hatua dhidi ya.
Hatua.
Sasa wao ndio watunga sheria niseme. Wana jukumu la kutunga sheria, wana jukumu vile vile la kuisimamia serikali na kuishinikiza ichukue hatua dhidi ya hao wa hujumu uchumi. Na juzi ilikuwa nafikiri wiki iliyopita, baada ya mjadala wa ripoti ya CAG, nimeona leo kuna mkurugenzi ambaye alikuwa Igunga ameshtakiwa.
Alikuwa Kigoma, akamishwa Igunga na akarudishwa Kigoma kwa ajili ya
At least ameshtakiwa Kigoma. At least naona kwamba sasa wameanza kuchukua hatua, lakini wasiishie kwa wakurugenzi tu. Kuna wizarani huko, maybe serikali kuu huko. Sababu sio fedha, sio halmashauri peke yake zinakoibiwa. Kana hata huko wizara, kwenye mawizara huko, kwenye idara kubwa kubwa za serikali huko. Nako kuna nini? Kuna wizi. Kwa wasiishie tu kwa wakurugenzi au kwa idara wa halmashauri mbalimbali. Sababu kule ni fedha ndogo ambazo kuna fedha nyingi sana ambazo zinaingia kwenye au ziko kwenye idara kubwa za serikali. Kwa hiyo wasiishie tu kule kwa watu wadogo wadogo, watumishi wa halmashauri huko vijijini huko. Leni wanaacha watu wakubwa ambao wanasimamia fedha nyingi za serikali. Naam. Kwa hiyo kelele za bunge zinaweza zikasaidia kwa njia moja njia nyingine, lakini je, hawa kwa maana serikali, viongozi wa serikali wana utashi huo wa kuweza kuchukua hatua stahiki kwa ajili ya hao ambao inasemekana wamehujumu uchumi, wamefanya makosa ya rushwa na vitu vya namna hiyo.
Inasemekana.
Hatari sana, hatari sana.
Sawa, miongoni mwa sehemu ambayo kwa miaka hii mitano sita tumekuwa tukiona wazi ikieleza kuhusu ubadhilifu ni ripoti ya CAG. Na imekuwa ni kama ndio alarm, kila ikitoka ndio tunashtuka, he, kumbe tulikuwa bado tunaibiana. Na maswali yamekuwa mengi kwamba nguvu ya ile ripoti baada ya kutolewa iko wapi? Ile ripoti inaishia wapi kisheria, kwamba ameshatuambia kwamba kuweni makini na eneo hili, kuna sehemu kuna upenyo, watu wanapita. Ile ripoti tunatoka tuichukueje? Ni kama ndio majibu sahihi au kuna uchunguzi baada ya ripoti kisheria, au pia ina nguvu kiasi gani?
Ripoti ya CAG ndio ripoti sahihi.
Na ina nguvu sana, na ikumbuke kwamba CAG ni zao la katiba. Anakagua taasisi zote za serikali pamoja na halmashauri. Kwa hiyo akitoa taarifa yake, maana yake ni taarifa ambayo sio ya kuchukulia kilele mama, ni taarifa nzito. Kwa hiyo kama kuna watu wametajwa, kwa nini serikali inasita kuchukua hatua? Kwa hiyo sio jambo la kubeza kwamba ni ripoti ambayo haina nguvu, ni ripoti kubwa. Na ndio maana anakabidhiwa rais na inaenda bungeni kwa nini? Kujadiliwa. Kwa hiyo ingekuwa tu ripoti ambayo ni nyepesi nyepesi, hata mjadala wa bunge usinge kuwepo. Kwa hiyo tunakuja pale pale kwa watu wafanya maamuzi. Sababu hizi ripoti hazianza leo za CAG, hazianza leo. Zimeanza muda mrefu. Mwaka juzi imetoa ripoti, watu wakaainishwa walio sehemu ambazo pesa zimeibiwa, lakini hatua hazikuchukuliwa. Kulikuwa na malalamiko. Mwaka jana vile vile ripoti imetoka sehemu ambazo zimeonekana kwamba pesa zimeibiwa, CAG ameziibua, lakini hakuna hatua zinazochukuliwa. Kwa hiyo nafikiri tunarudi pale pale, ni utashi tu wa viongozi wetu ambao wanahusika na hayo majukumu ya kuweza kuchukua hatua. Lakini kuna vyombo vya kiuchunguzi vile vile, kuna TAKUKURU, kuna polisi, je, wao kama wahusika wa enforcement au kuhakikisha kwamba hao watu wanachukuliwa hatua, wao wanafanyeje? Wanachukuliaje wanachukuliaje mambo kama haya? Sasa kama ripoti ya CAG imetoa kuna taarifa labda CAG kwamba fulani kahujumu au kapokea rushwa au alitoa rushwa ili kujipatia tenda fulani. Je, TAKUKURU imemhoji, imemfikisha mahakamani?
Kwani hii hapa mpaka wananchi wanaona kama kuna danadana. Mtu akikutwa na hatia, sheria hii inasemaje?
Akikutwa na hatia. Sasa nimezungumza awali kwamba makosa ya hujumu uchumi, yani kuna sheria mbalimbali ambazo ziko chini ya makosa ya hujumu uchumi. Kwa kama mtu ameshtakiwa kwa kosa la kupokea na kutoa rushwa chini ya sheria ya kupambana na rushwa, maana yake kuna adhabu zake pale. Vile vile kuna sheria vile vile nimesema sheria ya wanyamapori. Mtu akikutwa anawinda kwenye mbuga au kwenye hifadhi sawa ya wanyamapori
bila kibali,
maana yake anakuwa amefanya kosa la hujumu, adhabu yake ni tofauti vile vile. Mtu akitakatisha fedha kwa mujibu wa sheria ya utakatishaji fedha ya 2006, then adhabu yake ni tofauti. Kwa kila sheria, japo yote ni makosa ya hujumu uchumi, lakini adhabu ni tofauti tofauti. Naam.
Sawa, nimeona maswali yenu mengi. Sheria wakati mwingine zinachanganya sana. Mfano, kuna vigogo wamehukumiwa jana kwenda jela miaka 3 au kulipa faini ya milioni 12 kwa kosa la ubadhilifu na kusababishia serikali hasara ya shilingi bilioni 71. Kiuhalisia tu, yani naiba bilioni 71 napigwa faini ya milioni 12. Lazima niibe tu. Anasema huyu, hajaandika jina lake lakini kaandika hivyo. Kuna udhaifu wa sheria kiasi hicho?
Of course hiyo sijui, sijapata taarifa hiyo.
Mfano tuache, lakini kuna udhaifu wa kwamba unaweza ukaiba bilioni 5 ukapigwa faini ya milioni 2.
Sio udhaifu. Kama sheria inasema hivyo, maana sheria lazima, sheria ni msumeno, lazima ifuate.
Tunaweza kuita udhaifu kwa sababu mwisho wa siku sasa hutakuwa mwarobaini wa kukomesha.
Iko hivi, kwa uzoefu wangu. Inawezekana sio sahihi kwamba aliiba bilioni 71 akafungwa miaka 3.
Mitatu.
Sasa inawezekana hayo makosa aliyoshtakiwa nayo kuna mengine ameshindwa kufanya nini? Kudhibitika. Kwa hiyo inawezekana huyo mshtakiwa alishtakiwa makosa 10 au 7.
Mengine
mengine yote ameshinda.
Ameshinda.
Au jamhuri imeshindwa kufanya nini? Kuthibitisha. Ndio maana akafungwa labda na miaka 3. Kwa hiyo tusichukulie kijumla jumla. Na sheria iko wazi kwamba inawezekana ukashtakiwa na makosa 10 yakathibitika makosa 7, Then haya matatu unashangaa unafungwa hata kifungo cha nje.
Yakathibitika 7. Wakati unafafanua hilo, kuna mtu pia naona ameongezea kwenye hiyo, anasema kuna mama wa Iringa amehukumiwa miaka 22 jela kwa kukutwa na nyama ya swala yenye thamani ya shilingi 900,000. Kesi yake hata haijachukua mwezi, hukumu imetoka, lakini kuna wahujumu uchumi kwenye ripoti ya CAG wanakula bata. Anaitwa Triple E Tanzania ndio jina lake hiyo. Anauliza sheria ikoje kwenye hayo?
Kimsingi sijapata fursa ya kupitia hati ya mashtaka ya yule mama.
Hati ya hii mama mwenyewe niliona tu ikiwa inatembea, hakuna mtu aliyeingia kwa ndani akafahamu nini kilitokea.
Kwa hiyo nitakuwa kila mtu kaiona na kila mtu huruma zimemshika. Kwa hiyo kwa kuwa sijaona hiyo hati ya mashtaka, sitakuwa naweza nikaongea kiujumla jumla. Nimeona kuna chama chetu cha mawakili kanda ya Iringa imejitolea kwenda kumsaidia yule mama, na chama cha wanawake nafikiri tawi la UWT kwa maana Chama cha Mapinduzi nao wamejitolea kwenda kumsaidia yule mama. Sasa yawezekana ni kweli alikutwa na hiyo nyama, hivyo vipande vya swala. Sasa sijui sababu siona hati ya mashtaka.
Kwa sababu bado hatuna taarifa za ndani wanazungumza nini kilitokea.
Hatuna zile crew za ndani zinasemaje. Naam.
Sawa bana, endelea kutuma ujumbe wako na maswali yako kwa kupitia namba yetu ya 0683 80 29 66, 0683 80 29 66. Mimi ujumbe wako nitauona hapa ili tuweze kwenda sambamba. Na kwenye mitandao ya kijamii pia unaweza ukapitia kule kwa EastAfricaRadio ukaandika chochote ambacho unatamani tukizungumze hapa, tukaendelea kuzungumza nacho. Tupo na wakili Hekima Mwasipu ambaye tupo naye hapa mpaka 3 kasoro hivi, tulikuwa tukizungumza masuala haya ya uhujumu uchumi na masuala ya ubadhilifu wa fedha. Kwa mujibu wa ulichokizungumza kuanzia mwanzo, sheria tulizonazo, utekelezaji wake na nini, tunaziona ripoti za CAG safi zijazo miaka ya karibuni, ripoti ambazo zitakuwa hazina haya tunayoita madudu mengi kwa mujibu wa sheria ulizozungumza tulizonazo.
Sijakuelewa. Kwa historia hakuna mwaka ambao CAG hajawahi kuibua madudu. Yaani wezi wapo na wanazidi kuzaliwa. Yaani wezi wapo wanazidi kuzaliwa.
Kuzaliwa.
Kwa hiyo ni jukumu la bunge au na serikali kuhakikisha kwamba namna gani wanaziba mianya ya upigaji. Na ni kweli serikali imekuwa ikijitahidi. Kwa mfano zamani ilikuwa inakusanya pesa kwa njia ya receipt manually. Unatoa pesa, malipo ya serikali, kama ushuru malipo ya serikali unaandikiwa receipt. Lakini sasa hivi unalipa kwa njia nini? Account niyo ni moja, unalipa kwa njia ya mtandao.
Moja.
Lakini bado uwezo umehamia kwenye nini? Kwenye mtandao huko huko. Sasa kunapotokea changamoto za namna hii, serikali lazima ianze kubuni mbinu mpya kuhakikisha kwamba inakabiliana hata na huo wizi kwa njia nini? Kwa njia ya mtandao. Sio tu kuweka adhabu. Na tatizo la sheria zetu zinakimbilia sana kwenye adhabu kuliko kuzuia makosa. Sasa unaweza kutunga sheria kwa sababu fisadi au mla rushwa anyongwe. Je, umezuia? Unachukua hatua gani za kuzuia? Kwa ni jukumu la bunge na serikali kuhakikisha kwamba kama sheria zinatungwa, wahakikishe wanazuia vipi haya mambo yasitokee. Tusikimbilie tu kwenye kutoa adhabu bila kuangalia namna gani tunaweza tukazuia watu wasifanye hayo makosa. Na udhaifu huu ndio udhaifu mkubwa wa sheria zetu za hapa Tanzania. Tunakimbilia sana kwenye adhabu badala kwenye kuzuia. Sasa tumetoka huko kwenye mfumo wa kianalog. Tulikuwa tunalipa bidhaa au huduma serikalini kwa njia ya cash. Sasa walipoona pesa zinapigwa au zinaibiwa, tukahamia kwenye nini? Kwenye mfumo wa kielektroniki. Sasa bado nao kwa nini wanaiba? Kwa hiyo ni wasilalamike tu kwamba wanyongwe. Unasema kwamba mtu anyongwe, je, umezuia? Unachukua mbinu gani au njia gani mahususi za kuzuia watu wasifanye hivyo? Kwa hiyo tujikite zaidi kwenye kuzuia. Kwa hiyo kama ripoti ya CAG imeibua udhaifu fulani, serikali iangalie hayo maeneo ambayo inasemekana pesa zimeibwa. Je, wanachukua au wanafanya mbinu gani kuhakikisha kwamba hayo maeneo wanayazuia ili next time isitokee Naam.
Isitokee tena. Kisheria mnaona kuna upenyo wapi watu wanapenyea kwenye hizi ripoti tunazoona ubadhilifu umekuwa mkubwa? Kisheria mnaona ni sehemu gani watu wanaona hapa ili tobo nikitumia hapa hawezi kunikamata?
Nimezungumza awali kwamba sasa hivi tumehama kwenye mtindo wa kutumia bunduki. Yani watu hawaibi kwa kutumia mtutu bunduki, watu wanaiba kwa kutumia akili kichwani.
Bunduki.
Kuna wataalamu wa IT, pesa zinaweza kuhamishwa kutoka Uganda, kutoka labda benki labda Standard Chartered Bank kwa mfano, sorry, au kwenda benki nyingine, au kwenda kwenye M-Pesa au kwenye Tigo Pesa kwa njia ya mtandao tu. Mtu uko nyumbani au ofisini kwake na laptop tu.
Hawaendi benki kutumia bunduki kama zamani. Kwa hiyo kama polisi bado wana mfumo huo wa kuzuia majambazi kwa kutumia bunduki, watu wamehama huko sasa hivi. Watu waishahama. Hawaibi tena. Hata matokeo ya ujambazi sasa hivi yamekuwa machache. Watu hawaibi tena kwa kutumia bunduki, kwa kutumia panga. Unasikia tu kuna panya road na vitu vya namna hiyo na polapola visimu. Lakini zile pesa kubwa zinaibwa kwa njia ya mtandao. Mtu yuko zake nyumbani, hela inaingia kwenye akaunti yake. Anafanya fanya vipi anajua yeye. Kwa hiyo vyombo vya dola vijikite huko.
Sawa, kwenye kutazama hilo, wenzetu wanafanya nini? Kuna mataifa yaliyofanikiwa kudhibiti ubadhirifu kwenye mataifa yao, wamefanya nini? Labda inaweza ikatusaidia kufahamu kwamba na sisi tufanye nini.
Kwa mfano kama Marekani, bado na kwenye kuna changamoto. Huwa tunasoma kwa mitandao. Kuna watu wanaiba bado.
Ila China.
Kuna watu wanaiba. Marekani kuna watu wanaiba, lakini taifa ambalo ni kubwa bado wanaiba, watu wanaiba kwa njia ya mtandao pesa. Kuna ndugu yetu anaona Hushpuppi. Unasikia Nigerians, Cameroon, watu wa Cameroon ni watu wana akili sana kichwani. Ni scammers wakubwa duniani. Kwa hiyo wanaweza kahamisha hela Dubai zikaenda Uingereza, zikatoka Uingereza zikaenda Dubai na zikafanya mambo mazuri tu. Lakini watu wasigundue. Kwa hiyo nini kifanyike ni kwamba kunapotokea mazingira kama haya, basi iajiri, basi serikali inayo jikite ya train watu wa IT wawe na ujuzi wa hali ya juu vile vile na wenyewe kuweza kukabiliana na mbinu za namna hii. Lakini otherwise bado kila kukicha watu wanabuni mbinu mpya.
mpya
Kwa ajili ya kuiba.
Yaani unaweza ukamkwepa mwizi, lakini huwezi ukamkwepa tapeli.
Unaweza kumkwepa mwizi.
Tapeli kila kukicha ana mbinu mpya.
Sawa, wakati Samu unatupa taarifa ya Namthamini na wenzetu wale ambao tayari wapo kule mkoani Mara, tutakuja kuhitimisha pia na wakili hapa dakika mbili tatu za mwisho. Tupe ambacho kinajiri bwana kwenye Namthamini ili tuweze kuendelea kupata kumbukumbu hizo.
Yeah. Ehe, bwana namthamini, tuko pale Mara na jana navyozungumza naye jana Justin Case ambaye nimetoka kuzungumza naye pia leo asubuhi bana.
Nimeona pia kwenye mitandao huku pia utaona picha za makabidhiano.
Balozi namthamini wako wameandika shule gani hapo?
Bana. Wanafunzi wa Butiama, wanafunzi wa shule ya sekondari
Butiama pale. Kiakari.
Kianyari, ipo Butiama pale.
Kianyari Pale Butiama pale mkoani Mara bana.
Mara pale wamepatiwa taulo za kike kupitia kampeni na Mthamini.
Ehe. Ehe.
Pita pale East Africa Radio kwenye page ya Instagram utaona pia.
Yes. Utaona. Sasa manake ni kwamba wewe ambaye umeleta mchango wako umefika.
Umefika. Sadaka yako imefika.
Umefika. Umefanikisha hawa wanafunzi.
Jambo lako limefanikiwa.
Hawa wanafunzi hao ambao kiingia kwenye Facebook na Instagram pamoja na X ya EastAfricaradio hawatapata tena shida watakapokuwepo darasani. Sawa sawa Kwa sababu hicho kihifadhio kitawahifadhi.
Kipindi cha hedhi kikifika.
Watakuwa darasani kila siku na ufaulu utaongezeka.
Utaongezeka, ndio.
Sawa. Na wakitoka hapo Mwanza bado wataelekea maeneo mengine ambako kwa mujibu wa ratiba inavyoruhusu. Samahani, wakitoka hapo Mara leo tena wana mission nyingine.
Mara maeneo mengi.
Justin Case anaongoza jopo kubwa sana.
Tutakuwa tunazipata hapa hapa update za kinachoendelea.
Sawa. Sasa hatukuzuii jamani kuendelea kutoa wakati wako huko wanagawa.
Bado tuna uhitaji, bado tunazitaka hizo.
Kumbuka unaweza ukalipa chochote ukachangia kwenye taulo za kike kupitia lipa namba 5999900.
Changia chochote.
Yaani ukifanya hivyo jina la kuja East Africa Television.
Hapo jina linakuja East Africa Television, ndio.
Lakini kuna nambari ya simu ya 0787 633 313. Jina ni hilo hilo East Africa Television. Tunakuambia kwamba namthamini 2023 nasimama naye.
Nasimama naye bana. Wakili, tunafanya nini sasa? Tu tayari ripoti zinatoka, tayari tunaona watu wana hasira wabunge, tunaona.
Au mambo akili yaongezewe makali. Unajua huko nyuma watu wameshaona kwenye kuwajibisha nadhani vigogo sasa.
Naam.
Maanake uhujumu uchumi unaona kama kuna watu fulani wanaguswa, kama ile mama kakuta nyama ya swala, naona TLS wanaingilia kati wataka kwenda kumtetea.
Umeona?
Nyama ya swala amehukumiwa miaka 22 gerezani. Huko nyuma tumewahi kuona majina makubwa japokuwa kwa mfano unakumbuka alikuwa balozi wa Italia Tanzania na alipita kashikashi kidogo kaja akathibitika ana. Nakumbuka mawaziri wa fedha wengine mama marehemu sasa hivi endaenda gerezani wakatoka wakaanza kufanya usafi huko nje tumeona.
Kuna makali gani yaongezwe ili serikali yenyewe ipate ulaini? Sawa? Yaani serikali yenyewe wanasema Mungu akufanyie wepesi. Serikali iwe na uwepesi hata kwa sababu waziri mkuu unajua saa nyingine unamuonea huruma, anafika sehemu anamuita mkurugenzi, hapa shilingi ngapi mmetumia? Milioni 700. Du, tofali ziko 4, milioni 700. Kuna namna wao wanaweza wakatwist mambo ili wao wawe na wepesi kwenye kuzuia ubadhirifu wa mali za umma.
Kwa dakika mbili za mwisho hizi tuhitimishie hapo.
Kisheria mimi kwa mtazamo wangu sheria zinatosheleza kwa upande wa adhabu. Na niseme tu kwamba mimi sio muumini wa sheria za kutaka kumnyonga mtu. Mimi sio muumini hivyo, lakini adhabu zingine zote zipo. Yaani sheria inasema mtu tu akikamatwa labda amejiunganisha umeme au amekamatwa na nyaya za TTCL ni miaka 20 jela. Sasa tujiulize, miaka 20 michache?
Mingi.
Ni mingi mno. Kwa hiyo kwa upande wa adhabu nimesema awali kwamba sheria zetu ziko vizuri sana kwa upande wa adhabu, ziko vizuri mno. Lakini kwa upande wa kuzuia haziko vizuri. Kwa hiyo sheria zetu kuhusu adhabu za hawa watu ambao wanasemekana labda wamehujumu uchumi au wamefanya makosa ya rushwa, wabadhirifu, sheria zinajitosheleza vizuri kabisa. Na zilifanywa mabadiliko makubwa sana 2016. Na ndio maana mpaka akiingizwa makosa ya ugaidi akaingizwa kama sehemu moja ya uhujumu uchumi. Makosa ya cyber, nimezungumza uhalifu wa kimtandao. Sasa hivi ni makosa ya uhujumu uchumi.
Uchumi.
Sheria ya au makosa ya utakatishaji fedha sasa hizi ni sheria yako kwenye makosa ya uhujumu uchumi, na adhabu zake ni kubwa, ni kubwa mno. Kwa sio kwamba adhabu hazitoshelezi, zinajitosheleza vizuri kabisa. Lakini udhaifu ni kwamba je, tuna nyenzo nzuri za kupeleleza mpaka huyu mtu kumpeleka mahakamani na kupeleka mashahidi wa kutosha pamoja na vielelezo ili kumtia hatiani? Je, huo ufanisi tunao? Hilo swala la kwanza. Lakini la pili ni kwamba utashi wa viongozi wetu pamoja na vyombo vya dola ambavyo vinafanya majukumu ya upelelezi, je, vinajitosheleza? Je, vinachukua hatua? Kwa sio kwamba sheria zinatosheleza kabisa upande wa adhabu.
Okay.
Isipokuwa tu huku kwenye tujikita zaidi kwenye kuzuia, sio kwenye adhabu.
Sawa sawa.
Naam.
Sawa na wakili, tunashukuru sana. Muda wetu umetutupa mkono, lakini tunaamini tumepata walau elimu ya sheria ambayo imetusaidia, na naamini pia maswali yalikuwa mengi, lakini tumejibu tulikuwa tunaweza kujibu. Tulikuwa na wakili Hekima Mwasipu, huyu ni wakili wa kujitegemea. Tunashukuru sana kwa kuwepo na sisi na tumepata pia elimu ambayo tulikuwa tunaitafuta kutoka kwako.
Nashukuru sana, asante sana.
Asante sana Hekima.
Asante sana wakili.
Asante.
Sawa, tunaelekea kwa DJP kwa ajili ya kupata burudani, na tukirejea hapa tutakuwa pia na Supertech, kwa hiyo usiondoke.